Hata wewe chukua ID yake jamaa aje kuchukua.
Asante sana Bwana Spika. Nataka niongee,
Order, order, order.
Order, order bwana. Oi.
Anza, anza.
nataka niongee na vijana wa hii nchi. Nyinyi vijana, nataka msidanganywe tena raundi hii. Hao watu wenye wanajipanga, sijui watu 9, sijui watu 10, hao watu sio solution ya shida ya Wakenya. Tunaambia vijana, tumeona Rigathi Gachagua akiwa deputy president wa hii republic for 2 years. Ile kitu amechangia kwa hii serikali ni kusema serikali ni ya shares, kusema Kikuyu ndio walichangia nafasi kubwa William Ruto kukuwa president wa hii nchi. Lazima Wakikuyu wapate haki kushinda kila mtu. Tunakuambia Bwana Rigathi Gachagua, sisi vijana tumeona Kenya kutoka 2002 kama Wakenya waliungana watoe Moi, wakasema serikali ya ulaghai imetosha, serikali ya kuchanganya vijana. Au watu ni wale wale vijana. Kama sio nyinyi, mkubali Ruto amalize term yake.
10 bila?
Kama
10 bila?
sio nyinyi vijana, solution haitatoka kwa hao wanaume. Kalonzo in 1985, Kalonzo was a minister for education. Ni idea gani mpya Kalonzo analeta kwa meza saa hii?
Hapo muongea point.
Ni nani atakuja kukomboa Kenya kama sio sisi vijana? Mimi natarajia na naota siku moja yenye Kenya itaongozwa na kijana mwenye ako chini ya miaka 50. Nataka vijana mfikirie vizuri. Ni hao hao walituambia Ruto ndiye ako na suluhisho zote. Leo hii Gachagua anakuja kutuambia ati lazima tumuunge mkono atoe Ruto. Ni nini anakuja nayo tofauti na Ruto?
Sikia point bwana.
Tunawaambia nyinyi vijana, tunataka development ya ukweli.
Point. Point zinaanguka.
Kama elimu hawezi boreshwa, mpatieni rais wakati afanye kazi. Kama barabara haiwezi kuwa sawa, tupatie rais kazi, time amalize kazi.
Mr. Speaker. Trans Nzoia, control Trans Nzoia, Mr. Speaker.
Mimi nawaambia nyinyi vijana, jukumu lenu ni kuchukua ID. Jukumu letu ni kuchukua kura. Sisi tumewaona hao wanaume wote, hakuna mtu mgeni kwa hii Kenya. Matiang'i amemishandle Miguna Miguna, Mkenya mwenzake amemtoa, amempeleka mpaka huko Canada, kurudi akampeleka mpaka Dubai.
Ndugu hapa. Mr. Speaker. Natembea. Na nimerudi leo.
Je, tukimpatia Matiang'i power atafanyia Wakenya nini?
Control the house, Mr. Speaker.
Atatuua.
Tunajua ile kiwanja ya Ruaraka, nani alinyang'anya watoto?
Yes.
Hatuwezi danganywa tena. Vijana tumesema ni sisi, kama sio sisi, rais apewe time amalize miaka yake 10.
Bwana Iriek.
Tunasema hii Kenya lazima vijana tusimame kama sisi. Nataka shida iko Kenya ni parliament. Nataka hii parliament ufagie kila mtu. Nataka kila mtu ako kwa hii parliament waende nyumbani. I dream of a government where young people will run the affairs of this country.
Vijana waingie.
I dream a parliament where devolution will be the matter of the subject. I don't dream a government where people will debate on the basis of money that have been given to them. We saw what happened in the Finance Bill 2024. Right now they are putting 2.3 billion for the renovation of State House. I need a parliament that can stand with the people and say that this is wrong.
Naongea. Naongea.
Talking about the people of Homa Bay, I want to thank you, the people of Homa Bay. You showed us the respect that Kenya deserved when you gave MP Ong'ondo Were a very peaceful send-off. We want Kenya to be peaceful. We are warning the governor of Homa Bay. We want you to tame the temperatures of politics in this country. Don't intimidate people. Don't blackmail the youth of this country. We are not ready to carry stones.
Gladys Wanga.
We are not ready to fight for our leaders. Let the people of Kenya decide on the country they want. These 9 people, I'm telling you, the youth of this country, Will not give you the solution to our problem. Our problems are our own issues. If we cannot find a young man to sort it out, let the President of the Republic of Kenya do his work. Asante sana.
Thank you, kiongozi.